Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Askofu, karibu seme neno kwa ajili ya fungu la kumi.
Basi shika sadaka yako, inua juu kwa Mungu. Baba, unastahili sifa. Mungu unastahili utukufu. Tuna kila sababu ya kukuletea utukufu, kukupa utukufu kwa sadaka zetu, kwamba sio kwa nguvu, sio kwa uwezo, sio kwa akili tumepata vile tulivyopata. Baba, pokea sifa, pokea sadaka hizi, pokea mioyo yetu. Wabariki watoto wako wanaonyosha mkono kwa ajili ya mafungu ya kumi, umisheni. Baba, naomba neema yako juu ya maisha yao katika jina la Yesu. Unapopewa utukufu unafurahi, basi pokea utukufu huo na ukawabariki watoto wako sawasawa na ahadi yako. Malaki 3:7-12, Bwana akafungua madirisha ya mbinguni na kuwamwagiana baraka. Na sawasawa na Yohana 12:26, wewe ambao umetoa sehemu ya umisheni, Bwana awe pamoja nawe kama alivyoahidi ya kwamba alipo mtumishi ndipo nilipo, katika jina la Yesu, amen.
Amen. Basi mnaweza kutoa. Haleluya. Haleluya. Basi andaa sadaka yako ya upendo kwa Bwana. Haleluya. Sadaka yako ya upendo kwa Bwana. Mungu amefanya mambo mengi sana mwaka huu. Mungu ametubariki sana kwenye semina hii inayoendelea. Kwa wale ambao wameweza kushiriki, tumemwona Bwana akifanya mambo makubwa ya ajabu sana. Hebu mtolee Mungu shukrani kwa kipindi hiki chote ambacho Bwana ameonekana. Katika jina la Yesu Kristo. Hebu shika sadaka yako, nyanyua sadaka yako kwa Bwana. Shika sadaka yako mkononi mwako. Inaitwa ni sadaka ya mahusiano na Mungu. Hebu mtolee sadaka ambayo unajua kabisa kwamba hata kama ingekuwa rafiki yako hiyo uliyoishikilia, unajua huwezi kumpa kwa sababu atasema umenipa nini. Hebu mpe Mungu kitu. Mungu ni mtu ambaye ni zaidi ya mwanadamu. Hebu mbariki kwa matoleo yako. Amen. Ili ukamwite siku ya Yesu naye atakusaidia. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme wa amani, angalia watoto wako wameshikilia sadaka mikononi mwako, wanakubariki wewe Mungu uliye hai. Bwana, tazama, hii ni sadaka ya upendo, ni ya mahusiano kati ya mtoto wako na wewe. Hebu kutana kila mmoja anavyotoa. Bwana Yesu, hebu sababisha mioyo yao ifunguliwe sasa katika jina la Yesu Kristo. Maana neno lako linasema pale palipo na hazina, hazina inaambatana na moyo wa mtu. Baba, wanaoleta moyo wao kwako kwa njia ya sadaka hizi, wapiganie, watetee watumishi wako, wainue kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa kama anavyoenda kutoa, kama anavyopiga hatua, kadri anavyoongeza hatua kuja mbele, hebu endelea kuongeza kitu kwenye maisha ya mtoto wako katika jina la Yesu. Na wana Mungu akasema amina kubwa, amina kubwa, sema amen. Najua naenda kumtolea Mungu kwa furaha. Usimtolee Mungu kwa huku umekunja uso. Hebu toa ukiamini kwamba unaenda kumtolea Mungu aliye hai. Amen. Karibu tumtolee Bwana.
Nimejua umenitendea Bwana,
Na yule anaenda kutoa shukurani ajiandae. Anayetoa shukurani, jiandae, jiandae.
wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Wengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Utukufu kwako.
Haleluya. Mbona unaona hamna furaha? Nyuso hazichangamki. Hebu piga makofi kwa Yesu kwa kuchangamka kabisa. Si unajua Yesu yuko katikati yetu. Eh? Unajua wanapokusanyika wawili watatu kwa jina lake, anasema yuko papo hapo katikati yetu. Kwa hiyo yuko hapa katikati yetu. Amen. Amen. Kwa hiyo tunampigia Yesu anayeonekana na yuko hai. Haleluya. Amen. Basi kuna wenzetu ambao Mungu amewafanyia mambo makubwa na leo wameamua wamshukuru Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni wengi tumefanyiwa mambo makubwa. Amen. Na najua na wakati wako utakuja na utakuja kutoa shukrani kwa Bwana. Lakini Mungu amefanya makubwa, na katika wale 10 naona kuna mmoja amekuja kuja kutoa shukrani. Amen. Na Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Zaburi ya 50 ule mstari wa 14 na kuendelea, anasema kwamba yeye anayemtolea Mungu dhabihu za kushukuru, yeye ndiye anayemtukuza Mungu. Na anasema basi hebu mtolee ili kwamba siku ya mateso uweze kumuita na aje akusaidie. Kwa hiyo unaposhukuru kuna kitu ambacho Mungu anaongeza zaidi kwenye maisha yako. Amen. Haleluya. Mungu anafanya zaidi na zaidi unapomshukuru. Basi labda usikie wanachosema kwa kifupi, ndio baadaye tuweze kwenda kumshukuru Mungu pamoja. Amen. Na ningetamani kabisa unapoenda kutoa shukrani, hebu tuungane nao. Maana unapoungana nao ni kwa manufaa yako wewe, sio kwa manufaa yao. Naye Mungu anatukuzwa, anafurahia anapoona kuna mtu amemtukuza. Kumtukuza Mungu sio kuabudu tu, hata kwa sadaka zako, hata kuungana na hawa watu kutoa shukrani, unamtukuza Mungu. Amen. Na siku ya mapito yako utakapomuita, kama walivyopita Mungu akawatoa, na wewe utatoka. Sema nitatoka kwa jina la Yesu. Sema nami nitatoka siku moja kwa jina la Yesu. Amen. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi niko mbele yenu kumshukuru Mungu kwa kila alichokitenda kwa mtoto wangu. Amemsaidia sana kwenye masomo yake pamoja na changamoto ambayo anapitia akiwa shule. Lakini amefanya vizuri, amefaulu kwenda form 1. Na nilimwomba Mungu apangiwe shule na amepata shule nzuri. Namshukuru Mungu kwa hilo pia. Najua pia ni kwa maombi yenu. Ninashukuru sana. Ninaomba Mungu azidi kuwapigania na kuwatetea kwa sababu ana changamoto nyingi kwenye masomo, kwenye mazingira. Lakini namshukuru Mungu maana hajawahi kuacha. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kujua ni kitu gani Mungu amefanya, kwa maana aliomba akamthibitisha Mungu na Mungu akafanya. Amen. Hebu nyosha mkono tuombe kwa ajili yake. Nyosha mkono wako tuombe kwa ajili ya binti yetu. Biblia inasema mshike sana elimu, usimwache aende zake. Maana huo ndio uhai au uzima wake. Namwambia Mungu kwamba kama alivyojidhihirisha, Mungu akamsaidie asome bila shida na asipate shida ya karo. Baba, katika jina la Yesu, angalia mwanao amekuja kushukuru kwa kile ambacho umeshafanya. Ni wakati mwingine tena binti yetu anaenda kuanza tena masomo form 1. Baba, tunaomba neema yako iwe pamoja naye kama alivyokuja kushukuru. Mungu wa mbinguni, naomba kukutana na maisha ya binti huyu, lakini pia Bwana anasababisha mama huyu asikose karo, asikose ada, katika jina la Yesu. Mpiganie Bwana wala asipungukiwe. Neema yako endelee kuwa juu ya mtoto huyu katika jina la Yesu, na watu wa Mungu waseme amina kubwa. Amen. Makofi kwa Bwana. Makofi kwa Bwana. Amen. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ninamshukuru Mungu sana sana sana, wala sina cha kuweza kumrudishia Mungu kwa sababu ni mambo mengi aliyonitendea. Mimi kwa hapa nyuma mlisikia kwamba kuna mtu amelazwa Mount Meru, na hisi askofu alishawaambia hizi Jumapili zilizopita. Lakini namshukuru Mungu amenitendea mambo makubwa kwa sababu nilikuwa ninaumwa sana, lakini amenivusha. Nimeuona tena mkono wa Mungu, nimeuona tena Mungu akitenda. Wale ambao walikuwa wakisema kwamba sintovuka 2023 kwenda 24, hakika mimi ninauvuka kwa ushindi. Kwanza Shukuru sana askofu kwa sababu yeye pia alifanya jambo kubwa kunibeba kwenye maombi, maana nilimshirikisha, alikuja mpaka hospitalini akiwa na familia yake. Ninamshukuru sana askofu, namshukuru pia mchungaji Mlai, Mungu ambariki na familia yake, maana pia walifika hospitalini wakaniombea. Namshukuru pia Ruti, japo hayupo, lakini namshukuru sana kwa sababu pale mahali ambapo nilipopungukiwa nikaambiwa sina damu, inatakiwa damu, alienda kazini kantini, aliwahusisha pia wenzangu walijitoa sana kwa moyo yaani mpaka mimi mwenyewe nilipowaona nilisikia kulia badala ya kufurahi, yani nilisikia kulia, yani yale machozi yalikuwa ni ya furaha wala sio ya uchungu tena, maana nilishaona kwamba nimeshavuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia nashukuru jamani, nawashukuru sana, nawashukuru sana, nashukuru sana kanisa, maana ninajua hamkulala, mlikesha mkiniombea. Mungu hawabariki, hawabariki familia zenu, habariki nyumba zenu, asizipungukie bali azidi kuzijaza. Mwe na moyo huo huo mkibeba wenzenu jamani, kweni na moyo. Mungu awabariki sana. Ninamshukuru sana Mungu kwa sababu wapo ambao walionichimbia mashimo, walioniwekea mitego ili mimi nisione 2024, lakini hapa nilipo na hesabu saa tu, wala si bali saa, ni masaa ninahesabu, na hakika nitavuka na bado nitavuka 2024 kwenda 2025. Hakika nitavuka. Wale walionichimbia mashimo, wale walionitegea mitego watadumbukia wao na familia zao. Amen.
Amen. Amen. Asante sana. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui niwaambieje. Huyu mama alipita mahali pagumu sana. Tulienda pale hospitali, kusema ukweli alikuwa ni kwa sababu tuna imani ya kumwamini Mungu, lakini ilikuwa inakatisha tamaa. Mpaka mtu afikia hatua ya kuwekewa damu, hajitambui. Lakini ashukuriwe Mungu wa mbinguni ambaye amefanya. Lakini pia niseme tu kwamba kipekee pia namshukuru askofu kwa sababu amemfuatilia kwa karibu sana. Alienda amemuombea, amembeba, sema tumuombee, tumemuombea na tumemuona Mungu. Jamani, hivi kweli unaona Mungu anavyotupigania? Haijalishi kitu gani, lakini tunamuona Mungu wetu live akitutetea. Kwa ajili ya huyo alikuwa hospitali. Hiyo roho isirudie tena. Nakumbuka mara ya kwanza alitoa ushuhuda. Baada ya kutoa ushuhuda, shetani akakasirika, akamfuatilia tena. Sasa tunyamazishe kelele za adui kwamba haitarudia tena. Biblia inasema unawaza nini juu ya Bwana? Bwana atakomesha mateso na mateso hatarudi tena mara ya pili. Hebu simama tutamke neno kwa ajili ya binti yetu kwamba hiyo hali isirudi tena katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, katika jina la Yesu Kristo.